بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد حق ما قال العبد وكل لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وبعد. Nataka kuuliza swali moja, nani yuko tayari kumuuliza? Wengine? Hapana, nataka kuuliza. Nani yuko tayari kumuuliza? Hapana, nataka wengine. Tayeb. Mtu ambaye anafanya ibada haitakidi usahihi wake, lakini ameifanya, analipwa juu yake au ibada yake inakubalika?
Jambo la kwanza kuangalia masharti ya ibada, kuangalia masharti ya ibada, ibada yake ikakubalika, ibada yake ikakubalika,
Haitakidi usahihi wake,
haitakidi.
lakini ameifanya, analipwa juu yake.
Kwa mfano
Nani tayari kujibu? Kwa nini?
Kama sawasawa na Mkristo kuswali, sawasawa na Mkristo kuja kuswali atakuwa hana malipo kwa sababu naamini anakusudia
Sawa sawa na Mkristo kusali hawezi kulipwa juu yake.
sababu hana imani na
Sasa Mkristo gani ambaye ataingia msikitini kusali?
basi ndio hivyo sasa, kama haitakidi pia hapana kuitakidi kwa Mkristo.
Akitoa sadaka, Mkristo anajenga msikiti kwa ajili ya Uislamu, inakubalika sadaka yake? Inajuzu kusali katika msikiti? Kama mfano Mkristo anasema mimi nataka kujenga msikiti kwa ajili ya ibada, anajenga msikiti kwa ajili ya Waislamu. Je, Waislamu wanasema sisi hatuna haki ya kusali kwa sababu msikiti umejengwa na Mkristo? Sadaka si inakubalika hiyo?
Yule haikubaliki
Sadaka haikubaliki. Mbona unasali katika msikiti wake? Kwa hiyo msikiti unakuwa ni haufai tena.
Hamna watu kusalia lakini wanafanya kitu.
Yaani kuhusu ya msikiti ni sahihi kusali ndani yake. Kwa hiyo sadaka yake kwetu sisi ni halali,
Sisi tunatumia
lakini yeye kulipwa juu yake hapana. Hili swala lingine, anasema mtu ambaye anafanya ibada haitakidi usahihi wake au hajaweka nia ya kufanya ile ibada, kwa lugha nyingine, analipwa juu yake, ile ibada inakubalika.
hajaweka nini?
Mimi nafikiri ningetaja mfano inakuwa ni aula. Umekutana na mtu au amekuja kwako mtu, yeye hana kawaida ya kusali, au sio? Lakini unamwambia shekhe, alhamdulillah kumaliza chakula, time ya sala imefika, twende. Akamwambia twende, yeye hai saa hasali yeye. Sasa kusema hapana mimi sisali ni aibu. Kusema wewe nenda na mimi nakusubiri hapa nyumbani si rahisi. Akaona aibu akaenda na wewe akaswali, lakini yeye haswali, analipwa juu ya swala yake. Wewe basi, naam.
Upande wangu mimi
Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, kwamba anafanya ile ibada lakini hakuwa na nia. Kwa hiyo kama hana nia basi hana amali, lakini kama nia ilikuwepo amali ilipatikana.
Nakubaliana naye? Ha? Kauli yake sahihi? Bado. Nakubaliana naye? Anasema ile sala haikubaliki kwa sababu mwenyewe alikuwa hana nia. Alisali mujamala, ni kwa ajili ya kumrudisha mwenyeji wake. Makubaliano yanasema hakuna amal. Dalili yake innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, yani analipwa kulingana na nia.
Niko upande mmoja nakubaliana naye kwa
Upande gani?
upande kwamba anaweza pale wakati anatoka akasema mimi ngoja niende, lakini akifika labda wakati anaingia msikitini akasema sasa kumbe ni jambo jema, kwa hiyo ngoja niswali tu na nitapata faida.
Hapa tayari ameshakuwa amebadilisha nia, kwa hiyo hukumu yake tofauti na huyo ambaye amesali kwa ajili ya mwenyeji wake. Hii ni swala lingine. Unampinga
Nakubaliana naye.
au sahihi? Mtume anasema innama al-a'malu binniyat, innama al-a'malu binniyat sihhatan au butlanan, innama al-a'malu binniyat qabulan au raddan. Inakubalika amal kulingana na nia au haikubaliki kulingana na nia. Mfano mwingine, kuna mtu aliona watu wana matajiri wenzake wanajitolea mchango fulani, wanatangaza kwenye ma TV, fulani tajiri katoa kiasi fulani, fulani tajiri katoa asilimia ngapi, fulani kasema na mimi pia, akatoa. Ile sadaka inakubalika? Ha? Moja kwa moja hapana, la. Ha?
Mfano na Maria na
Haikubaliki.
Tegemea na nia yake.
Ha? Tegemea nia yake. Sio judgment haraka, haikubaliki.
Nasema kwa sababu kwamba yeye ametoa kwa ajili ya kuona.
Tayeb, kama na watu wanatoa. Kwani ile hadithi ambayo tumesoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasaddaqa ahadukum bidirham. Kuna sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islam sunnatan hasana kana lahu mithlu ajriha wa ajr man amila biha ila yawm al-qiyamah. Alikuwa anahamasisha masahaba watoe sadaka. Akajitokeza ansari mmoja, ndani katika mkono wake kuna surra, kifuko kidogo ndani yake pesa, akakitupa chini. Mtume akafurahi sana, masahaba wakaanza kuja baada yake. Yani alitoa changamoto, akahamasisha wenzake wakatoa baada yake. Nia yake nzuri hapa. Sasa kama yule nia yake ria, anataka kuonekana, anataka jina lake lisikike, innama al-a'mal binniyat. Kama nia yake lillah, Allah tabaraka wa taala atalipa hiyo nia. Ala kulli hal, tulikubaliana leo tujaribu tutaje baadhi ya habari za Sheikh Muqbil bin Hadi na baadhi ya maisha yake, baadhi ya habari zake na vitu vingine. Sheikh Muqbil bin Hadi rahimahullah, jina lake Muqbil bin Hadi bin Qaid Al-Wadi'i Al-Hamdani, ni alim katika wanachuoni wa umma. Asli ya mazingira yao na familia yao wote ni Mashia. Kwa hiyo walipoanza katika madrasa alisoma kwa Mashia, alisoma kwa lugha, alisoma kwa aqida, alisoma kwao masomo yote ya Kishia.
Mpaka fikia umri kwa mkubwa, takriban amevuka 30, akaenda katika biladi al-Haramain Makka kwa ajili ya kufanya kazi, si kwa ajili ya kusoma. Alikuwa hana raha na masomo ya Mashia, sababu wanatokana na masahaba na wanamlani Muawiya radhiallahu anhu, wanamlani Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alienda Makka kwa ajili ya kufanya kazi, na alikuwa analinda usiku jengo moja, yeye kazi yake ni mlinzi, na ile jengo lilikuwa jirani na al-Haram al-Makki. Alikuwa anaenda msikitini, anasali salatu al-maghrib, salatu al-isha, kisha anaingia kazini, analinda mpaka alfajr. An-nahar anashinda katika msikiti Makka. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala aliingiza katika nafsi yake kupenda kuhudhuria majalis na halaqat Makka. Ilikuwa kuna halaka Sheikh Yahya ibn Hussein, ni Mpakistani mmoja, takriban sasa na miaka 130. Mwaka huu au mwaka juzi nilipokwenda nilimkuta bado anasomesha Sahih al-Bukhari baada al-Maghrib, ghorofa la kwanza chini al-Haram, bado mpaka leo anasomesha. Lakini mwaka huu au mwaka jana nilipokwenda yuko kitandani, na Sheikh alikuwa anahudhuria darasa huyu Yahya bin Hussein, walikuwa wanambeba wanafunzi wake, yani wanambeba katika kitanda kabisa, wanambeba mpaka msikitini, wanamweka, iliyobaki ni ulimi wake tu. Kwa hiyo haoni, kusikia hasikii vizuri, bado anaongea tu. Wanafunzi wanasoma kwa tabu hadithi katika Sahih al-Bukhari, anasherehesha, na kusherehesha kwake ni kwa tabu pia, kwa sababu tayari amesha. Na vile vile alisoma kwa mashaikh wengine katika mashaikh Makka, Muhammad bin Abdullah al-Somali, ni sheikh mmoja Msomali mmoja, kana alim kabir, na alisoma kwa Sheikh Saleh bin Humaid. Kisha akamaliza al-ma'had katika msikiti wa Makka, akaenda akaingia katika interview, akafanya interview, akamkubali, akasoma katika al-ma'had al-Makki, ma'had ya Makka. Kamaliza masomo yake, Allah anakumbusha, miaka mitatu au minne. Baadaye ilifunguliwa al-Jamia al-Islamia kwa usimamizi wa Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Alikuwa ni naib wa University wa Madina, na mwenyekiti alikuwa ni Sheikh Mufti Saudia Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh rahimahullah, rahimahullah al-jami'. Basi Sheikh bin Baz alikuwa ni mudiru al-jamia, naibu wake alikuwa Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad, au kuna masheikh wengine sikumbuki. Almuhimu walikuwepo katika kipindi kile wote ni ulama wakubwa, asilimia kubwa wamefariki, waliobaki ni wachache sana, na huyo alibaki utamkuta ni mzee sana. Mathalan katika wale waliobaki Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad. Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad ni mzee sana, sasa hivi anashindwa kudarasisha katika msikiti wa Madina, yeye amestaafu, lakini anasomesha na kiti chake katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasomesha sarh Sunan at-Tirmidhi. Sasa huyu nilimuona mwezi wa Ramadhani mwaka jana, lakini ana darasa takriban katika wiki mara moja. Kijana wake anaitwa Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin anashika nafasi yake. Na vile vile katika masheikh waliobaki wale wakubwa, alikuwa miongoni mwao Sheikh Atiya Muhammad Salim, ni mwanafunzi wake Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shinqiti. Huyu alikuwa jirani sana na Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shinqiti. Ni sheikh mmoja asili yake Mauritania, na alitoka kutoka Mauritania akaja mpaka Saudi Arabia. Alikuwa ni dhehebu lake dhehebu la Maliki, na katika aqida alikuwa ni Ash'ari. Ash'ariyya maana yake ni kundi ambao wanaitakidi, wanathibitisha sifa saba katika sifa za Mwenyezi Mungu, zile sifa zingine zote wanazikata. Sasa alipokuja na alikuwa ni aya Katika lugha na aya katika usul, katika misingi, kiasi kwamba hakuna mtu yoyote anaweza kusimama mbele yake. Mufti Saudia akasema huyu sisi hatumwezi, lakini mpeni kutub Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa kutub Ibn al-Qayyim, mpeni zawadi. Sheikh Abdul Aziz bin Baz akampa zawadi vile vitabu, akaanza kusoma kutub kwa sababu alikuwa havijui, na kule kwao wanamsikia Ibn Taymiyyah ni murtad, Ibn Taymiyyah ni kafiri, Ibn Taymiyyah ni taghut, Ibn Taymiyyah ni Faraun, Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah. Basi walipompa kutubu Ibn Taymiyyah akaanza kusoma kutubu Ibn Taymiyyah. Baada ya kumaliza kutubu Ibn Taymiyyah akajitakasa katika msimamo aliokuwa nao katika aqida, kisha akaanza kutangaza i'tiqadi salaf, masahaba na waja wema waliotangulia, akatunga vitabu mbalimbali. Basi walimkabidhi kitengo cha Al-Quran na tafsir Al-Quran na ulumu Al-Quran, kwa sababu alikuwa ni mtu ajabu sana na Allah alimpa elimu kubwa sana. Na huyu alikuwa rafiki yake na mwanafunzi wake. Kuna shekhi mmoja alifariki 2001 anaitwa Atiya Muhammad Salim, Misri mmoja. Huyo shekhi mwisho mwisho kabisa alikuwa ni kadhi mkuu wa Madina, alifariki 2001. Na wote hao walisoma pamoja na Shaykh Muqbil wa huyo Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti, na vile vile walisomeshwa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika kulia ya lugha. Kipindi kile ilikuwa ni katika mwaka 70 na mpaka walikaa kama miaka 4, lakini Sheikh Albani alikaa miaka 4 pia. Baadaye ikatokea fitna mwaka 1900 mwaka 1980, mwaka 80 ikatokea ikhtilaf, fitna kubwa. Vijana walihamasika wakampiga kiongozi, wakasema huyu mtawala ni taghuti, na huu wakati wa Al-Mahdi al-Muntazar. Kwa hiyo dalili za kiyama zimeshaonekana zote zile ndogo, na kuna alama ya kwanza kubwa inaonekana wakati wake ndio huu. Na huyu mtawala ambao anatawala sasa hivi ni alama zake ni zile zile zilizothibiti katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakaota ndoto moja ya kwamba takriban watu kama 5 6 wakaota kwamba fulani, kuna mtu mmoja miongoni mwao katika grupu lao anaitwa Muhammad ibn Abdullah al-Qahtani, ni asili yake katika kizazi cha Mtume, yani katika familia ya Mtume. So kizazi kinaendelea, wanaitwa Ahlul Bayt. Sasa huyu nasaba yake inafika kwa Ali ibn Abi Talib. Wakamuota katika ndoto kwamba wewe ndio al-Mahdi al-Muntazar. Kwanza sifa zako zinafanana na sifa za huyu al-Mahdi al-Muntazar. Jina lako Muhammad ibn Abdullah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-Mahdi al-Muntazar ambaye atakuja katika mwisho wa zama, jina lake Muhammad ibn Abdullah. Vile vile yule ni katika familia ya Mtume na yule katika familia ya Mtume. Kwa hiyo wakamhamasisha, huyo kaota, huyo kaota. Kwa hiyo ndoto 6 7 zikakutana, wakasema tawaqa ru'akum. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika kadhia ya adhan, hiyo kadhia nyingine, masahaba kama 4 au 3 5 wakaota kitu kimoja. Mtume akasema ruya zenu, ndoto zenu zikakutana. Basi hawa wakasema vile vile, wakasema na sisi ndoto zetu zikakutana, ya kwamba wewe ni dalili ya kwanza katika dalili za kiyama. Kwa hiyo tukusanyike, tufanye mazoezi, tuanze kubeba silaha kwa ajili ya kumpindua huyu kiongozi na kusimamisha hukumu al-Islam. Na bila shaka tutakaa miaka 7 au miaka 8, alafu atakuja al-Masih ad-Dajjal, atakuja al-Masih ad-Dajjal. Shuka al-Masih ad-Dajjal, atashuka Isa ibn Maryam. Angalia shaytan. Sasa hao baadhi yao kiongozi wao anaitwa Juhaiman ibn Saif al-Utaibi. Huyu Juhaiman alikuwa ni kiongozi wao na alikuwa ni kamanda wao ambaye ni mtu mwanajeshi, alafu na mambo ya silaha, mambo mabomu, alikuwa anatoa katika majabali, mapori, anafundisha. Hao vijana walikuwa ni wadogo, 15, 17, 20, 25, 23. Sana sana mtu hafiki 27. Wote walikuwa wadogo. Walikuwa wanahudhuria darasa za Sheikh Muqbil katika lugha. Alikuwa na darasa katika maktaba al-Haram. Kwa hiyo vijana walikuwa wanakusanyika, na saa nyingine katika nyumbani kwake anasomesha al-Ba'th al-Hathith, wanakuja kwake. Basi walikuwa na mipango yao, Sheikh hajui, Al-Mufti Sheikh Abdul Aziz Bin Baz alikuwa hajui, masheikh walikuwa hawafahamu, lakini wale walikuwa na mipango yao kimya kimya. Wakakubaliana siku fulani asubuhi saa 1 au saa 2. Baba yangu ananihadithia kwa sababu alikuwa ndani ya al-Haram.
Na vile vile Sheikh Muqbil nimsikia anahitaji habari hizi takriban kama mara 6 au mara 7, namsikia alikuwa anatuelezea habari hizo. Vijana wakabeba majeneza takriban jeneza 40, kila jeneza ndani yake bunduki, Allah alam bunduki ngapi, Allah la ilaha illa Allah, subhanallah. Wakaingiza ile majeneza, watu wanafikiri kuna maiti, kumbe kuna silaha. Walipoingia wale vijana na idadi zao takriban 300, wakafunga milango yote ya haram na wakapanda kwenye minara, kwenye sehemu za juu, wakaanza kulenga waaskari, wakawa wanapiga askari wanakufa. Serikali wakafanya jitihada kubwa, wakaja na ndege na helikopta, wanajeshi wakusanyika, wakaudhibiti msikiti wa Makka na wakachukua dawa fulani wakamwaga juu ya msikiti, wakalala watu wote. Ni miongoni mwao hao vijana wa Hamas, na wakataka kusimamisha dola ya Islam katika mwisho kabla ya kiyama, wakalala watu wote, kwa sababu waliua watu wengi sana. Kwa sababu saa nyingine wanataka wanamlenga askari mmoja, kumbe risasi inapita inakosa, inamkuta mtu mwingine. Waliua watu wengi sana. Basi wakaanza kuwakamata mmoja mmoja mmoja, na miongoni mwa watu ambao walipata shubha Sheikh Muqbil. Kwa nini? Kwa sababu alikuja kwa katika darasa zake, baadhi yao wakaamua kumchukua wakamrudisha Yemen, na wakamzuia kabisa asiingie katika Saudia kwa ajili ya haji au kwa ajili ya umra au kwa ajili ya ziara, marufuku kabisa. Basi alifikia Sheikh Muqbil takriban katika nchi ya Yemen miaka 20 haingii Saudia, na hakuna mawasiliano mazuri baina yake na Saudia, na alikuwa anawasema sana. Bila shaka hii ni mukhalafa, si katika msimamo wa waja wema waliotangulia, msimamo wa salaf unamsema kiongozi juu ya mimbar. Lakini Sheikh Muqbil rahimahullah mwisho wa maisha yake akataraja na akaomba msamaha na akatubu kwa Allah ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alikuwa miaka mingi mashaikh walikuwa wanamnasihi katika swala, acha kwa kudhulumu, basi يوم القيامة baina yako na baina Allah atahukumu baina yenu. Lakini Sheikh Muqbil katika mwisho maisha yake alitaraja. Alafu mwisho maisha yake Sheikh Ibn Uthaymeen aliwasiliana na viongozi kwa sababu alikuwa amepata maradhi. Alipata maradhi, Sheikh Ibn Uthaymeen alimpigia mfalme akamwambia ruhusu huyu jamaa aingie Saudi Arabia kwa ajili ya kupata matibabu. So akatoa ruhusa, akachukua familia yake, takriban ilikuwa ni 2000 au 2001, 2000 kati ya 2000 2001, wakaingia Saudia, wakapokelewa na waziri wa mambo ya ndani na viongozi na vile vile masheikh wakubwa, mpaka amefariki na yeye Saudia, wakamzika katika Makbaratul Adl, ni jirani al-Haram, jirani msikiti Makka. Ala kulli hal, aliporudi Sheikh Muqbil alirudi wapi? Kwao. Alirudi peke yake nyumbani kwao, hakuna rafiki, hakuna msaidizi. Alafu mujtama wake wote ni Mashia, wanaandika kwenye majumba yao, kwenye ukuta, kwenye sitting room, ukiingia unaona Muawiya la'anahu Allah la'natan mutatalia, Mwenyezi Mungu amlaani mara baada ya mara. Ndio nyimbo zao. Mtu akidondoka sema Muawiya Mungu amlaani, akijukua Muawiya Mungu amlaani, basi wanamchukia Muawiya, ikitokea jambo lote Muawiya, Muawiya na Amr ibn al-As na Aisha. Akaanza kufikiria, je, niende mji mkuu kwa ajili ya kufanya dawa mji mkuu? Hafahamiani na watu. Alikuwa anafahamiana na mtu mmoja anaitwa Abdul Majid Az-Zindani. Abdul Majid Az-Zindani anazungumzia sana mambo ya science, mambo ya teknolojia, na fani yake mambo ya matibabu, na hawaelewani kwa sababu misimamo tofauti katika aqida, katika baadhi ya mambo. Na kipindi kile huyu Abdul Majid Az-Zindani alikuwa anaishi Jeddah, Saudi, na asilimia kubwa mazingira walikuwa ni Mashia. Basi alikuwa anakipata baadhi ya ziara kutoka baadhi ya masheikh, mfano Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wasabi. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sasa hivi anashika nafasi ya Sheikh Muqbil katika nchi ya Yemen. Almuhimu, alikuwa akitoka anafunga safari kwenda kumtembelea rafiki fulani, mwanafunzi yuko peke yake. Kwanza kufanya dawa katika mujtamaa ambao wote ni Mashia, walikuwa ni wakali sana, ni kazi kubwa. Basi akaanza kupata mwanafunzi mmoja, wawili, watatu, anashirikiana nao, anasomesha watoto na huku analima, sababu yeye baba yake alimwacha akiwa na mtoto mdogo na miaka 6, alifariki baba yake. Kwa hiyo alikuwa katika Mazingira magumu sana, ilikuwa ni yatima, Mungu amrehemu Sheikh Muqbil. Akapata wanafunzi kama 10 takriban 15, mara wakaja wanafunzi kama 6 kutoka Misri, na miongoni mwao mwalimu wetu Sheikh wetu Sheikh Mustafa Al-Adawi, na vile vile wanafunzi wengine kama Usama Al-Qusi, na baadhi ya wanafunzi kutoka Misri walikuja kwa Sheikh Muqbil. Akaanza kusomesha hao wanafunzi ambao walifika kama 20, kuongezeka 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 mpaka mfika 100. Baadaye Sheikh Muqbil akapata mfadhili, na huku vitabu vyake bado havijarudi kutoka Saudia. Alikuwa anataka kupata mfadhili, wakajenga msikiti, wakaanza kusomesha wanafunzi, wameongezeka wakaongezeka. Almuhimu, aliendelea Sheikh Muqbil, na alikuwa anatoka kila wiki kwenda kufanya dawa katika vijiji mbalimbali kwa wale ambao wanamkubali, na saa nyingine anakwenda kwa watu ambao hamkubali, wanamkatalia. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni Wahabi na wao ni Mashia. Lakini alipata shida kubwa sana mwanzoni, na alikuwa hakabiliani nao moja kwa moja kwa sababu atamuua. Silaha katika nchi ya Yemen kama kubeba kama nyanya zinawekwa barabarani, zinauzwa kama nyanya, mabastola na mabunduki na mabomu zinauzwa sokoni kabisa. Kwa hiyo alikuwa yuko makini sana, kiasi kwamba siku moja, yani baada ya hali imekuwa nzuri, mshapata katika kijijini kwao wasaidizi na vijana wengi wakamkubali, akatoka siku moja siri kwenda katika aljami alkabir, jamii kubwa, msikiti mkubwa wa Shia mjini, kwa sababu wao Damaji, kijiji cha Sheikh Muqbil, nje ya mji mkuu takriban kwa kilomita kama 30 hivi au 25, yani ndani ya nusu saa unafika. Alafu njia yenyewe ni mchanga, bonde. Basi akaenda kimya kimya, akaingia katika Masjidul Hadi baada ya salatu dhuhur, akaingia msikitini, na wale wakisali, mtu kila mmoja ni Kalashnikov, bunduki. Sasa ukiingia katika safu ya kwanza unakuwa kama bunduki kama 50 mbele, kama vile mtu ameweka kitabu chake. Ni utamaduni wao. Mwanamume anatembea bila jambia ni aibu, ni kama mwanamke. Kwa hiyo utamaduni wao lazima utembee na silaha, angalau huna bastola, huna bunduki, unatembea na jambia. Bila hivi wanakushuku, huyu hajakamilika katika suri jali. Sasa akaingia Sheikh baada ya sala, akaomba ruhusa, hakuomba ruhusa, akainuka, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ali Muhammadin sallallahu. Yani kwa ajili hao, kwa sababu ukisikia sallallahu ala Muhammad hakuna ali, wanachukia sana kwamba huyu hapendi alul bait, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasimama akasema Allahumma salli sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad, kisha akaanza kusoma zile hadithi zilizothibiti katika fadlu ali albayt, nafasi zao, hadithi zilizokuja katika Mtume sallallahu anamsifu Ali bin Abi Talib na manzil Ali bin daraja, lakini wapi, wakaanza wanasubiri tu kauli yote anamuua, wallahi wanamuua. Lakini habari zilikuwa zimeshaenea katika familia yake na ndugu zake, wale watoto ammi zake, ya kwamba Muqbil alienda katika Masjid al-Hadi na kule watamuua, na wakimuua yeye ndo aliwafuata. Kwa hiyo itakuwa ni tabu na inaweza kwa vita baina ya makabila mawili, na wale watu walikuwa kuna ubinafsi fulani na ubaguzi fulani, yani hata kama ni Mashia, kabila lake wote ni Mashia, lakini hawezi kukubali kijana wao apigwe au wawe. Ndio maana walikuwa wanalinda wanafunzi, pamoja na kuwa ni wanafunzi wa sunna, lakini kwamba hao ni wageni wetu. Kwa hiyo mgeni wangu hata kama atakuwa ni Myahudi, niko tayari kumlinda. Ndio utamaduni wao. Sasa huyu Muqbil, sisi namjua huyu Muqbil anapokea pesa kwa Mayahudi na kwa Amerika, na Muqbil huyu ni Wahabi, huyu Muqbil ni khabith, lakini wanamlinda. Kwa hiyo kwamba huyu ni ndugu yetu. Wakachukua magari wakamfuata haraka, kwa sababu alikuwa bado hajafika, kumbe wako nyuma. Sasa aliposimama kuzungumza na wale wameanza, wameweka dhamira ya kumua au ya kumuudhi au tayari ndugu zake wameingia, na walikuwa wamewasiliana na viongozi wa ule mji. Wakaja askari wakaidhibiti ile sehemu, wakamchukua Sheikh wakamrudisha nyumbani, wakamwambia usirudie tena.
Akasema lengo langu ni kuweza kufikisha haki kwa hao watu kabla ya mauti. Wanafunzi wakawa wanaongezeka. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa anasoma kipindi kile Madina na alisoma katika Al-Haram, akamaliza masomo yake kisha akarudi tena katika nchi Yemen akajiunga na Sheikh Muqbil. Alikuwa anasaidia, wanasaidiana, na akawa wanafunzi wengi wengi sana, kuongeza wanafunzi mpaka wamefika takriban wanafunzi 150 mpaka 200. Basi Sheikh Muqbil akaanza kutangaza da'wat ahli sunna wal jamaa kwa uwazi, na akaanza kuwajibu wale mashia. Na subhanallah, nakumbuka 66 alikuja mwalimu wake mzee mmoja anaitwa Sheikh Hussein, katika hao masharifu sada, na wale masharifu wanatofautiana kawaida wao, utamaduni wao mashia, mtu akiwa katika Ahlul Bait kilemba chake cheusi, na kama si katika Ahlul Bait ni sheikh wa kawaida huyo, wallah ni sheikh tu kabeba ilmu, basi kilemba chake cheupe. Na vile vile wameweka utamaduni maalum kwao ya kwamba katika Ahlul Bait kama anajambia mkanda wake anakuwa ni mpana sana kama hivi, na kama ni mtu kawaida si katika Ahlul Bait, familia ya Mtume sallam, hairuhusiwi kuvaa mkanda mpana, na ukivaa watu wote watakuzomea, watakusema. Sasa kuja huyu jamaa mkanda wake mkubwa, alifika kwa Sheikh Muqbil akaomba ruhusa, amekuja kusalimia na Sheikh. Sheikh akampa karibu Sheikh Hussein toa kalima, akasimama na yule peke yake, na baadhi yao walikuwa kidogo wana mtazamo mzuri, wana akhlaqi nzuri, akatoa nasiha katika talabul ilm, alafu akakosea katika baadhi ya makosa, alitaja hadithi fulani akakosea. Basi Sheikh Muqbil akasimama akasema jazallahu khairan, Mungu amlipe kila khairi wa Sheikh wetu Sheikh Hussein, ametutembelea mpaka hapa na ametupa nasaha na kujitahidi katika kusoma, lakini asikasirike. Sheikh alitaja hadithi moja, ile hadithi haijathibiti, akamnasiha akubali. Kwa hiyo alikuwa anakubali wazi mmoja katika watu 20 30, kuna mtu mmoja. Na vile vile Sheikh Muqbil alikuwa akijua sunna yote anaitangaza, hasa baada ya kujulikana sunna, asilimia kubwa wanafunzi walikuwa ni tulabul ilm. Mfano alikuwa anasema hakuna sehemu yote duniani ambao wanasimamisha sunna ya kusali kwenye viatu, hakuna sehemu yote duniani. Akasema kwa nini sisi tusianzishe hii sunna alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hadith katika Sahih al-Bukhari, katika Sahih Muslim, katika Sunan Abi Dawud, katika Sunan Tirmidhi. Angalia kuna nini? Ha? Yuko ni baba yake. Basi angalia shughuli sasa. Angekuwa baba yake hapa ndani tungemwambia haya, kwa heri. Almuhim akasema tusali kwenye viatu. Wakaanza kusali kwenye viatu. Basi kuna safari fulani walikuja baadhi ya wageni katika nchi ya Saudi Arabia, akamtembelea Sheikh Muqbil na wakaona viatu msikiti mzima takriban tunasali katika msikiti watu 4000 au watu 3000 tunasali katika msikiti mmoja, na asilimia kubwa, asilimia 80 wote wamevaa viatu. Bila shaka hii hali haijazoeleka, watu 3000 asilimia 80 wote wamevaa viatu. Yani naja na unamkuta mtu amesali bila viatu, na kapeti yetu yenyewe ukiiona, yani hata kusujudu huwezi kusujudu juu yake kwa sababu tayari imesha kwa ajili ya viatu. Kwa hiyo ndani ya msikiti utamkuta mtu anazunguka anasoma Qur'an lakini amevaa viatu. Utamkuta amekaa na viatu. Utamkuta mtu anasali sunna anasali na viatu. Imezoeleka hii hali. Sasa wale kabila lake, ndugu zake, jamaa zake ambao ni mashia wanakuja kusali kwetu siku ya Ijumaa peke yake. Alikuwa Sheikh anasema, wakalalamika, nyinyi mnasali mnaingia chooni, mnabeba maji, mnakuja mnaingiza msikitini. Sisi tunataka kusali tunashinda, tutakwenda wapi? Tutakwenda wapi? Akasema Sheikh anaambia wanafunzi, jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bashiru bashira wala tunaffira. Anamwambia Khalid bin Walid wa Abu Musa al-Ash'ari, wabashirieni watu wala msiwafukuze watu. Acheni viatu siku ya Ijumaa, msivae siku ya Ijumaa kwa ajili ya maslahi ya dawa. Kweli ni sunna imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisali katika viatu na hadithi ziko nyingi sana, lakini kwa ajili ya mazingira na jamii ya umma jinsi ilivyojengeka. Yani sasa hivi hata kwa wasomi Hata kwa watu walio wanajua hukumu ya viatu, lakini wanakuwa wazito sana katika sunna. Basi tuache siku ya Ijumaa kwa ajili hao wazee, kwa ajili hao wanakuja siku ya Ijumaa. Unajua baadhi ya wanafunzi na asilimia kubwa ni ajabu. Hapana, hatuwezi kuacha sunna kwa ajili ya watu. Tutasali na viatu. Basi mwisho kazoea, wanazoea, lakini asilimia kubwa ukaona hatuwezi kusali na sali na viatu. Mtu kabeba maji katika suruali, katika nguo, hakuna. Lakini unajua watu nimejengeka katika viatu, vinakanyaga sehemu mbalimbali, vinabeba uchafu. Ala kulli hal, alikuwa Sheikh Muqbil akijua kuna sunna fulani inafanyika, lazima waitekeleze sunna. Mathalan as-sala ala al-janaiz ilikuwa ni sunna iliyokufa fi al-maqabir, katika makaburi. Basi Sheikh Muqbil Allah mrehemu alikuwa anatoka na wanafunzi, kama kuna janaza, kama kuna msiba, kama hawasali msikitini, wanaenda moja kwa moja mpaka kwenye makaburi, wanaleta jeneza, wanapanga safu, wanasali. Ikithibiti sunna yote walikuwa wanaitekeleza. Mathalan sunna ya kusoma suratul A'raf katika salatu al-maghrib, mimi sijawahi kuiona hii sunna imefanyika katika maisha yangu sehemu yote, ila katika maisha yake. Suratul A'raf ni juzu moja na nusu takriban. Basi katika wakati wao walikuwa wanaipiga suratul A'raf yote katika salatu al-maghrib. Salatu tarawih tulikuwa tunaanza kusali salatu tarawih baada ya takriban saa 3 usiku mpaka alfajr, mpaka alfajr wanasali, yani wanasoma juzu 9, simethibiti ndio sunna, wanasoma juzu 9 mpaka mwenyewe Sheikh alikuwa hakai, anasimama. Lakini sisi tunafanya mchezo, mara tumesimama, mara umekaa, mara umesimama. Sheikh abadan, na anakaa nyuma ya imamu, tofauti na sisi tunakaa nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ukikaa nyuma ukichoka unaweza kukaa, lakini kukaa mbele wamekaa watu ambao mashaallah imara. Kwa hiyo mtu yuko au akisema imam Allahu akbar, basi imam mashaallah anaitwa Sheikh Ahmad ibn Muhammad. Huyo imam alikuwa ni mpishi wetu, ni mwanafunzi, lakini pia alikuwa anapika. Sasa akianza kupika asubuhi mpaka kisha saa 6 anakuwa tayari ameshasoma juzu 10, naye yuko jikoni anapika wali, anapika mchuzi, anapika vitu vingine, na wanafunzi anamsaidia kila siku, anachagua wanafunzi kama 20, kwa sababu wanafunzi 4000 wengi sana, 3000. Hao ambao hawana familia, hawajaoa, na boarding pamoja sehemu moja, na wale wenye familia zao, kila mmoja katika nyumba yake anakula na familia. Sasa huyu alikuwa na familia yake, lakini ameajiriwa na chuo, na vile vile mweka hazina, na vile vile ni alim wallahi, lakini alikuwa anapika mwenyewe, na vile vile anachukua zile gesi, mitungi ya gesi anapakia kwenye gari, anaenda mpaka mjini, yani huduma zote mwenyewe. Kama kuna wanafunzi wanatoka kufanya da'wa, kwenda kutangaza da'wa sehemu nyingine, rihla, safari fulani, labda wanatoka sehemu mbali masaa 5 6, dereva anakuwa yeye. Kuna safari moja alitoka kutoka shuleni kwenda kusini, walio kusini kufanya dawa, walichukua basi moja, kosta moja, kuchukua wanafunzi. Sasa kawaida unatoka saa 12 asubuhi unafika saa 2 saa 1. Alisoma juzu 25, yeye anaendesha gari. Jitihada kubwa sana. Ndio maana wengi wanafunzi walikuwa hawampendi, kwa sababu akipiga takbira Allahu Akbar anasahau, anasema anasahau kama kuna nyuma yake wanafunzi. Na siku ambayo anaumwa anasema alhamdulillah. Kwa hiyo alikuwa na kawaida moja, katika mwezi mmoja, bahati mbaya utashtuka tayari amesoma idha zulzilat katika raka ya kwanza. Kawaida wanafunzi wanalala kabisa, mtu haamki, anajua sasa hivi yani piga, yani fanya utakavyo, utatoka, utapiga mswaki, utatawadha, bado utapika na utasimama mpaka ukachoka. Kuna baadhi ya siku anakuja anasoma idha zulzila, inna a'tainaka al-kawthar raka ya kwanza, idha jaa nasrullah raka ya pili. Salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum. Siku moja alisalisha mwezi jua limepanda takriban saa 1 asubuhi, tukaanza kusali na yeye anasali raka mbili tu kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5. Na bila shaka sehemu kama hizi ni sunna inasimama vizuri.
Ala kulli hal, Shaykh Muqbil rahimahullah alikuwa na sifa moja, na hiyo sifa tumeiona kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz, yani ana huruma kubwa sana, na wanafunzi walikuwa wanagundua hiyo hali ya kwamba tukimfuata Sheikh, ukimwambia Sheikh mimi naumwa, hata kwa wanafunzi walikuwa wanadanganya, Sheikh mimi naumwa, nataka pesa, nataka chukua shilingi ngapi? Yani anakuja na pesa, shilingi ngapi unataka? Yani Sheikh amshika pesa, namwambia nataka kiasi fulani, labda 15,000 au 10,000, anampa 10,000, alafu anamwangalia, anamwambia zinatosha? Anamwambia Sheikh haitoshi, lakini utafanya nini? Nikuongeze kiasi gani? Anasema Sheikh ongeza 10,000 mfano wake, anaongeza, inatosha? Ananyamaza. So anafanya hiki, kinyamaza maana kuna aibu, ha? Anaomba hashika tena. Basi baadhi ya wanafunzi ambao ni wakubwa walimwambia Sheikh, hapana Sheikh, sisi tunaona ungemkabidhi Sheikh Ahmad. Sheikh Ahmad ambaye ndio sababu ya kwa yule amkabidhi Sheikh Ahmad Al-Usali ambaye anasalisha, ambaye ni mweka hazina, ambaye ni mpishi, na yule alikuwa ni mgumu sana. Si mgumu, ni bakhili, lakini kwa ajili ya maslahi ya dawa, kwa sababu imekabidhiwa amana. Kwa hiyo alikuwa mwanafunzi akija anamwambia Sheikh mimi naumwa, anamwambia hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaumwa. Wewe unakuja talib ilmu, unataka kusoma, ufikiri ilmu inapatikana kwa raha, elimu inapatikana kwa shida. Sheikh mimi nataka sabuni, kwa sababu kawaida sabuni yeye hata sabuni anaisimamia mwenyewe. Sheikh mimi nataka sabuni, niambie mara ngapi umeingia jikoni? Mimi sijawahi kuingia. Niambia kesho unaingia jikoni, alafu ukimaliza, kwa sababu ukishaingia jikoni huhudhurii darasa, inakuwa ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wanakata nyanya, wanakata, yani wanatayarisha, wanaandaa vitu, na yeye anakuja anapika. Lakini shughuli zote hawezi kuzifanya peke yake. Kwa hiyo kuanzia asubuhi ni kazi yetu sisi, tukata chakula tunakula baada ya dhuhur. Sheikh ana darasa kabla dhuhur, anasomesha الصحيح المسند na kitabu kinaitwa Sahih al-Musnad mijallad miwili. Alafu baada ya dhuhur anasomesha tafsir. Tafsir ni robo saa tu. Wakimaliza wanafunzi wanaenda katika sehemu ya kula. Basi inakuwa sisi tayari tumeshagawa sahani. Sasa fikiria, sahani moja wanakaa vijana 10. Yaani wakishakaa wale vijana 10, dakika 10 nyingi sana. Hakuna dakika 10. Wakisha bismillah tayari wameshainuka. Kwa hiyo walikuwa tunaweka zile sinia, wakishamaliza zile sinia wakiondoka, sisi tunazikusanya, tunafagia. Kesho wanakuja grupu nyingine. Kesho. Kwa hiyo kila siku kuna wasimamizi waliosimamishwa na huyo msimamizi ambaye anaitwa Sheikh Ahmad, wanafuata wanafunzi, wewe lini unatoka, jina langu fulani. Almuhimu wanachagua wanafunzi, na vile vile waliweka utaratibu kwa ajili ya wagonjwa. Wanapita katika zile sakan. Sakan ni sehemu za makazi ya wanafunzi. Wanaingia hapo, wanaangalia nani mgonjwa, ameandika jina, wewe mgonjwa, mgonjwa, kwa sababu mgonjwa atamtuma mtu amletee chakula. Sasa mimi na mgonjwa, kuna dirisha kwa ajili ya wagonjwa, wanaweka vyombo vyao, wanawekea chakula, ime wali au maharage, wali na maharage, kuna vitu vingine, mchuzi na kuna viazi, na kwa hiyo viazi utakuta viazi ni viwili tu, na asilimia kubwa ni supu, maji. Sasa anakuja anamwambia mimi na mgonjwa, mgonjwa wako anaitwa nani, namba ngapi, sehemu fulani. Anakuwa tayari ameshapita baada ya alfajr, kashachukua majina ya wagonjwa wote, takriban wako kama 20, wako kama 15, rekodi. Akija mtu ambaye jina halipo, bwana nenda, usidanganye. Kuna baadhi ya wanafunzi astaghfirullah, alikuwa anasema mimi ni mgonjwa, maana yake dhaifu ya imani. Ha? Anadanganya kwa ajili ya kupata wali, kwa ajili ya kupata. Allahu akbar. Basi huyu jamaa alikuwa na jitihada kubwa, alikuwa na Sheikh. Sasa Sheikh ni katika huruma zake, anakuja mtu anasema Sheikh, mimi sijaoa. Kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wanamsubiri nyumba ya Sheikh akitoka, kwa maana Sheikh alikuwa analindwa. Baada ya kupata mitihani mbalimbali, siku moja miongoni mwa ile mitihani, Mashia walimtuma kijana mmoja, Allahu alam ni Mashia au watu wengine, ana bastola.
Nje ya nyumba ya Sheikh kuna walinzi wanalala, walinzi wawili askari, kila mmoja na bunduki moja, na wanafunzi wote walikuwa wanalinda. Sisi wanafunzi hatujui matumizi ya mabunduki, lakini tunashika tu, ni utaratibu, hata kama hujui unashika tu. Kwa hiyo unakuwa unazurura, unatembea usiku, unazunguka nje ya chuo, na kuna chumba kingine kwa ajili ya wanafunzi wakubwa ambao ni walinzi wakubwa. Hao ambao wanatembea na Sheikh kila sehemu, wanakuwa wawili, wanakuwa na silaha, wanakuwa na risasi. Kwa nini? Kwa sababu mazingira si ya amani. Sisi juu yetu, juu ya Sheikh. Wakamtuma kijana mmoja na miaka 13 au 14. Alikuja saa 8:30 mpaka saa 9 usiku. Wale walinzi vijana walikuwa wamelala sana. Sheikh kawaida yake usiku anatoa chakula kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hao wanafunzi na chai. Siku ile akachelewa. Akaja huyo kijana takriban saa 8:30 akapita. Yani kuna njia kama hiyo, njia kama hiyo. Alafu unaingia katika kichochoro moja kwa moja katika mlango wa Sheikh. Sasa walinzi wanalala hapa. Yani hakuna mtu yote anaweza kupita moja kwa moja kwa Sheikh isipokuwa anapita kwa hao walinzi. Akakuta wote wamelala. Yani hata akiamua kubeba yale mabunduki yao ndio. Akaingia akagonga. Anagonga mara mbili mara tatu. Sheikh katika muda kama anakuwa bado macho, kwa sababu analala mapema naamka mapema. Akatoka anaelezea, anasema nikamkuta kijana mmoja baina ya 15 na 13 ameshika bastola mkono wake, anafanya Sheikh mwenyewe mpaka 1000 mpaka 98 alikuwa anatembea na bastola, anatembea na Kalashnikov, bunduki mwenyewe anabeba. Baada ya kufikia umri fulani, ugonjwa, uzee umezidi sana, akawa anatembea na silaha kabisa. Sasa hii jambia hawezi kuja. Sasa hiyo kijana shika anatetemeka, vipi? Wallahi Sheikh, sio mimi, mimi sina ubaya yote, sina wewe, mimi sitaki tabu. Ni hii nini katika mkono wako? Anasema fulani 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 walinituma kwako, wakasema nenda ukimua Muqbil sisi tutakupa kadha, tutakupa gari, tutakupa kadha, wakanipa pesa hizi, pesa shika. Kama wewe unatokea wapi? Sema natokea sehemu fulani. Kwamba leta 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 hiyo bastola, pesa ichukue, nenda haraka, wasikuone walinzi, ondoka haraka. Akachukua bastola, akamruhusu aondoke. Sasa kidogo anatoka anakuta vijana wamelala, akaamsha. Alafu kaamsha wale walinzi wakubwa. Hakuelezea kuna nini. Kesho katika darasa kabla dhuhur ndio anasimulia habari ilitokea kadha kadha. Basi baada yake kuongeza ulinzi, yeye alikuwa anatembea Sheikh na watu wawili tu, hawa wawili katika ndugu zake, akawa anatembea na watu sita. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yalikuwa ni mtihani sana. Vile vile katika vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kwa Sheikh, akijua kwamba jambo fulani imethibiti katika sheria anatekeleza. Mathalan, mkojo wa ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwake baadhi ya watu ambao ni wagonjwa, akawaamrisha wanywe maziwa ya ngamia na mkojo wake. Sawa? Basi siku moja alitoka, na mimi nilikuwa nimesimama nataka kuingia msikitini, tukasimama, tukamwona Sheikh ametoka, ana bakuli, ana ngamia wake, amemweka ni kwa ajili ya mkojo wake tu na maziwa yake, na ana kijana mmoja anamlipa kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kumwangalia, kumwekea chakula. Sasa anajua wakati wake, huu wakati ni wakati wa kukojoa, anakojoa. Akatoka na bakuli akakinga mkojo wake, hapo akaanza kunywa. Basi tulikuwa tunaona ajabu sana mkojo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuelekeza kwa kitu ambacho, na hii ni dalili katika ya kwamba mkojo wa ngamia ni dawa. Alafu vile vile Si najisi, na ndani yake tiba kubwa sana. Basi alikuwa na matatizo ya tumbo na matatizo ya pia, alikuwa anaitumia muda mrefu, inamsaidia. Na sababu ya kifo chake, kufariki kwake, ya matatizo. Allahu akbar. Alipelekwa Ujerumani kwanza, alipelekwa Amerika chini ya ufadhili wa serikali ya Saudia, waziri wa mambo ya ndani. Alafu kushindikana, wakamrudisha tena, wakampeleka Ujerumani. Akapoteza ufahamu Ujerumani, wakamwambia si rahisi, hali yake haikubali kabisa, bora mrudishe Saudia. Kwa hiyo kabla hajaondoka kwa siku moja akapoteza fahamu, wakamrudisha wiki mbili, anafahamu, anashtuka, anajikuta yuko Saudi Arabia katika hospitali kuna katika Jeddah. Basi masheikh walikuwa wanamtembelea, wanamzuru. Alifariki takriban usiku, wakamzika katika makbaratul Adl msalia fil haram, msalia Sheikh Saleh bin Humaid baada salat al-fajr, wakamzika rahimahullah ta'ala.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Msikiti wetu ulikuwa ni mkubwa sana na wanafunzi walikuwa wengi, na alikuwa na kawaida kila hadithi tunayosoma katika Sahih al-Bukhari tulikuwa tunasoma hadithi moja kila siku baada ya asr. Basi kesho kabla hajaanza kusoma hadithi ya pili, wanasimama wanafunzi wanaisoma ile hadithi pamoja na sanadi yake. Qala al-Bukhari rahimahullah ta'ala hadathana fulan qala hadathana fulan qala hadathana fulan, mpaka watoto wadogo, mpaka kama huyu pia wanasimama wanasoma, mpaka watoto wadogo wanasimamishwa juu ya meza. Qala Bukhari rahimahullah ta'ala, mpaka watoto wadogo walikuwa wanasimamishwa. Basi kuna baadhi ya watu walikuwa ni waoga sana, walikuwa wanakaa nyuma ya nguzo. Sheikh anasema, nani yuko tayari kusoma hadithi ya leo? Vidole vinakuwa vingi sana, mikono. Haya, simama wewe, simama wewe. Anasimama yule, anasoma hadithi, Sheikh anashuka. Alafu anaenda msikiti mkubwa, anaenda nyuma ya zile nguzo, njoo wewe, njoo, njoo. Anawatoa group kama 5 6 wamejificha nyuma ya nguzo kubwa. Njoo, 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 natoa na njooni, hadithi ya leo ni juu yenu. Basi wanakaa safu moja mbele, angalieni ndugu zenu. Wanasimama wanaangalia ndugu zao. Kuna siku moja kijana mmoja alizidi, alipoteza fahamu kabisa. Huyu jamaa si kwamba amejificha, hapana, alikaa katika safu ya tatu nyuma yetu, na alikuwa hataraji. Sheikh ana kawaida akikaa anaangalia vijana, akimtizama mmoja, akimwona mtizama ngoma, njoo njoo, nataka kuuliza swali. Anakuja anasimama hapa, anaanza kufikiria swali, anamwangalia, unaangalia wenzako vizuri, anatazama. Anasema, unajua kwa nini mnafanya hivi? Ukiweza kusimama mbele ya watu 2000 3000 wote ni mashaikh tulab ilm, ukirudi kwenu wallahi upate shida. Kweli si kweli? Yeah. Kurudi nyumbani kwa watu ambao usiwasome hawajui, imekuwa ni rahisi kwao. Basi kijana mmoja Sheikh akamwangalia akajikata, hataki kutazama tena, njoo. Hakufika kwa Sheikh, Amefika sasa, akamwambia hebu tuangalie vijana, tazama wanafunzi hapo hapo, kizunguzungu, akaona dunia imebadilika, akadondoka hapo. Basi alimuonea huruma, akachukua maji akamwagia. Alikuwa na kawaida moja, akikaa katika kiti, Bismillahir Rahmanir Rahim, qala al-Bukhari rahimahullah ta'ala hadathana fulan, nani anaendelea, anaweka maiki alafu anatoka msikitini anaenda katika vyumba. Sisi kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa hawana uwezo, wanalala msikitini. Wengine Allah amewajalia uwezo na uwezo, na kwa kila mmoja na chumba chake. Kwa hiyo anakuwa anapika ndani, analala ndani, anapumzika ndani. Hao kidogo wako free, na akitaka kujificha si rahisi kujulikana. Basi Sheikh alikuwa anachukua bakora alafu anatoka, anaipita chumba chumba, gonga, kwa sababu inajulikana kama yuko ndani hakuna kufuli nje, mlango wake haujafungwa. Lakini kama haiko ndani utakuta mlango umefungwa. Sasa wengine walikuwa anamwambia rafiki yake bwana funga kwa nje kwa kufuli, maana atakuja Sheikh sasa hivi anagonga. Sasa wengi walifahamu ni mwanzoni, kabla hawajagundua Sheikh ana mbinu gani, anakuja anagonga, anatoka na askari na walinzi wake, anagonga, anatoka, mbona hujahudhuria darasa? Anashangaa, si ulikuwa unamsikia Sheikh kwenye msikitini kwenye speaker, mara anamkuta yuko mbele ya chumba chake, kwa nini hujahudhuria darasa? Kama ana sababu, kama ana udhur, kama hana, ambaye haya twende. Atakusanya vijana kama 20 kama 30, anakuja nao mpaka msikitini. Kuna anaweza katika mwezi, wiki tatu hakuna darasa. Yani anasomesha kila siku, lakini siku ile anavunja darasa kwa sababu hakuna muda tena. Yani muda ni kwa ajili ya hao wanafunzi ambao hawahudhurii katika darasa. Anawakusanya wote, haya njooni hapa, simameni hapa safu za mbele, analeta mpaka mbele. Hao niliwakuta katika vyumba vyao, wengine alikuwa anapika, wengine alikuwa amelala, mwingine alikuwa anaandika, mwingine alikuwa na wengine walikuwa na dharura zao tuliwacha. Basi anawatahadharisha, anawaonya, wakirudia tena afukuza. Lakini watasimama hapa mpaka mwisho wa darasa. Atakuja huyu atauliza, anachukua darasa, anachukua takriban dakika 40 na wale wamesimama. Huyu ni kutoka wapi? Alafu vile vile saa nyingine anasema leo hadithi itasomwa na watu wa Amerika. Kuna vijana kama 20 kutoka Amerika. Leo watasoma hadithi watu wa Afrika. Watu wa Afrika wako wengi sana kutoka nchi mbalimbali. Leo watasoma hadithi watu wa Europe. Wanasimama, anasoma huyu, simama huyu, anasimama huyu. Siku moja Shaykh Muqbil aliuliza hadithi swali moja katika lugha, katika nahwu, misingi ya lugha ya Kiarabu. Subhanallah, ilikuwa ni mara ya kwanza anauliza juu ya swali fulani katika lugha, alafu wanafunzi wengi, tena kuna mashehe walishindwa kujibu au wameghafilika, wengine wanaacha kujibu hivi tu, wengine hataki kwenda kusimama mbele. Akasema hakuna mtu anaweza kujibu swali, akanyamaza. Akasema haya, kwa mlango kwanza, yeyote ambaye yuko tayari kujibu kidole. Kuna akhi mmoja kutoka Bahama, ana jina lake Abu Saif, ni siku za nyuma alikuwa ni Mkristo, kasilimu, akaenda Saudia, akaenda Malaysia, akaoa Malaysia, akarudi tena Amerika, akawa anatoka, akaja baadaye Damaji kwa ajili ya kusoma. Basi alikuwa na jitihada kubwa na Allah amempa akili, ni mtu mzima, amevuka 40, ameanza kusoma baada ya miaka 40, lakini alikuwa ni mtu anakuwa ana faida katika lugha ya Kiarabu, si katika kuongea, la, katika misingi, mpaka alikuwa anasomesha Waarabu. Basi akasema masha Allah, ya ikhwan, hadha amriki, hadha min Amrika, sayujibu al'an, atajibu hivi sasa, njoo. Akaja akasimama akajibu wallahi. Basi baada ya siku ile Sheikh alimpa uongozi juu ya watu wa Amerika na Europe wote, na alikuwa na wao wenyewe walikuwa wanamweka juu yake kwa sababu alikuwa na faida kubwa sana. Yaani katika miaka kabla ya miaka mitatu minne ilikuwa nafuatilia habari zake. Ana juhudi kubwa sana katika Latin America na katika Australia na katika Japan na katika Mashariki katika Malaysia, na jitihada kubwa sana mashaallah, anafanya da'wa. Mwenyezi Mungu amwafikishe, amhifadhi inshallah. Maswali
Mimi nauliza utaratibu ambao alikuwa akitumia Sheikh katika maisha yake ndio huo tu au kwa namna nyingine? Maanake tunaona watu ambao serikali kidogo kiasi masrufu zaidi kuliko hata ambao ya jamii. Ilikuwa ni
Siri katika kukaa katika halakati, unajua kukaa katika darasa za masheikh, kukaa chini ya sheikh tofauti na kukaa katika zile class, sababu ukikaa katika, ukifuatilia darasa za nidhamia za serikali, wanafanya ikhtisari kubwa sana katika masomo. Kwa hiyo vitabu maalum vinatungwa kwa ajili ya wanafunzi hao, tofauti kwa masheikh. Kwa sheikh unamaliza kitabu unaingia katika kitabu kingine, unamaliza kitabu unaingia katika kitabu kingine. Achilia kwamba barakatul ilm na vile vile baraka ya kukaa katika hizi halakati zilikuwa ni za baraka kubwa. Na vile vile mtu ambaye anasomesha inategemea huyu mtu na ikhlas yake, jitihada zake. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka baraka katika kusomesha kwake na vile vile katika wanafunzi wake. Bila shaka inakuwa ni athari kubwa sana kuliko jamia, kuliko hizi system ya serikali. Alafu angalia system yake inakuwa kuna ugumu fulani, kwa sababu wanafunzi wanapewa kwa siku moja labda mada sita. Hii system si kwa ahli ilmu wafanye hivyo. Kwa ahli ilmu ukianza kwanza unaanza kuhifadhi Qur'an, baada ya Qur'an unaanza katika al-aqida, kwa sababu itikadi ni misingi ya dini yako. Alafu vile vile unasoma lugha, kwa hiyo unakupa madaraja fulani. Ukimaliza kitabu fulani katika lugha unasoma kitabu fulani, unamaliza kitabu fulani. Kwa hiyo unakuwa katika masomo yako vitabu viwili pamoja na Qur'an basi. Ukimaliza vile viwili unaingia katika vitabu vingine. Ukimaliza ukiwa na msingi mzuri katika fani fulani unaingia katika fani nyingine, na zile fani nyingine unakupa kitabu kimoja au viwili hivi kidogo. Hii njia nzuri sana, kwa sababu unakuwa na misingi mizuri sana kuliko hii system ya jamii, kwa sababu kwa siku moja unapewa mada sita, mada saba, bila shaka utahifadhi ngapi utaacha. Na vile vile wanafunzi wanajengeka kwa ajili ya kufaulu katika mtihani. Kwa hiyo mwanafunzi akishafaulu basi, kwa hiyo masomo yote anaacha. La, ahli ilmu wafanye hivi, anakusomesha kitabu alafu anakufanyia wewe uwe na nia ya kusomesha kile kitabu. Kwa hiyo ukishakuwa na nia ya kusomesha kile kitabu, lazima utajua kila sehemu, kwa sababu utakuja kuulizwa nini maana yake hapa, nini maana yake hapa, hapa inamaanisha nini hapa. Tofauti na system nidhamia hivi, anakuwa anataka kumaliza na vile vile namna ya kufaulu katika mtihani.
Swali langu yaani maswali mawili madogo. Swali la kwanza ni kuhusiana na maisha binafsi, yani kwa watu wangapi na watoto pengine za kisheria, yaani Sheikh, maisha binafsi ya Alhafidh kama kufahamisha kwa na watu wangapi na watoto wangapi?
Alikuwa na wake wanne au watatu, lakini amepata maisha yake yote watoto wawili wa kike, Fatima wa Aisha. Fatima alimwozesha na mtu mmoja alikuwa na jitihada kubwa na alikuwa mashaallah wanamuita Shaukani. Shaukani ni alim kubwa katika ulama wa Yaman wa zamani, lakini baadaye akamwozesha binti yake. Baadaye akatoka akaanza kumsema shekhe, taja makosa yake, mapungufu yake, udhaifu wake, mpaka ametunga kitabu kama hiki. Amechora hapa kama darbini, alafu jina la Shaykh Muqbil chini yake, Muqbil bin Wadi, Muqbil bin Hadi al-Wadi tahta al-mijhar, chini ya darbini, alafu ndani yake kitabu kizima Sheikh kadha, Sheikh kadha, Sheikh kadha, Sheikh kadha. Sasa alikuwa na alimwezesha yule mtoto wake, mimi nakumbuka ilikuwa 99 na watoto 9 katika kwa Sheikh huyu alimwezesha, ameshakuwa yani Sheikh ana wajukuu watoto 9. Watu walikuwa wanamwambia mchukue, kama hapana, ni mke wake. Na alikuwa na jitihada, anatunga vitabu, anasomesha wakina mama, ndio alishika kwa markazi ya kina mama.
Baada ya kuondoka akaja mdogo wake mwingine anaitwa Aisha. Huyo Aisha Umu Abdullah anajulikana, ana vitabu vingi mashaallah. Mara ya mwisho kina kitabu kimoja katika mjalad 6 alitunga kitabu kinaitwa As-Sahih al-Musnad fi Sira. Alijaribu kukusanya zile riwaya zilizothibiti katika sira, katika taarikhi, na ambazo hazijathibiti alikuwa anaziweka pembeni. Bila shaka na faida kubwa sana. Kwa hiyo alikuwa shekhi ana watoto wawili tu. Baada ya kuondoka yule akabaki yule mwingine. Huyu mwingine akaozeshwa na bin ammi yake mmoja.
Swali nyingine ni kwamba vipi sasa hali ya sasa hivi kule alafu
Tunataka kusali. Angalia muda mwingine tuendelee, kwa sababu sisi tuko peke yetu. Lakini kushafika time ya sala kuna watu wengine na majukumu yao. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam.